Juu ya nembo hii. Karibu sana.
Okay. Asante Mheshimiwa Waziri uliokuwepo, makamu mwenyekiti wa LOC na ndugu wa wanahabari. Ya, nafikiri waziri kaishatuzindulia logo yetu na mmeshaiona, na hii logo ina maana kubwa sana. Ukiangalia tunaweza kuona kama ni picha, lakini ina maelezo ndani yake. Na pia mchakato ulifanya tulitangaza mchakato kwenye vyombo vya habari na kwamba atakayefanikiwa kuleta kitu ambacho ni bora zaidi, basi naye atakuwa ni sehemu ya watakaoenda Peru na timu ikifuzu kwenye mashindano ya World Cup. Kwa hiyo ukiangalia hii logo yetu, nikianzia tu hapa chini tumeweka vitu vya asili. Utaona kuna mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo ina maana tumeangalia sana kutangaza nchi yetu. Kuna mlima Kilimanjaro, lakini hapa utaona kuna hii pembe mbili, pembe ya faru, kwa sababu tumeona kuna faru wetu watu wanaua sana, wanachukua hizi pembe. Kwa hiyo tukasema basi iwe ni sehemu ya kutetea wanyama wetu. Lakini pia huku unaona pia kuna mkonge wa tembo, pia wanaendelea kuuliwa sana. Kwa hiyo tukasema ni bora tuunganishe hivi vitu kwenye logo yetu tuweze kutunza wanyama wetu na vitu vyetu vya asili. Lakini pia utaona kwamba ni mashindano yanahusisha mpira. Lakini huu mpira tumeweka ni bendera, ukiangalia kuna bendera ya Tanzania, lakini pia hapo kuna rangi ya orange ambayo tumechanganya na njano ya bendera yetu, tukiaffiliate na CAF kwamba CAF rangi zao ni hizo. Kwa hiyo tumehusisha pia CAF pamoja na sisi wa Tanzania, rangi nyeusi ya Tanzania yenyewe tunaelewa, kijani na huo uoto wa asili. Kwa hiyo logo kama logo maana yake ni kubwa sana, lakini tumelenga sana kutangaza vitu vyetu vya asili, yani mali asili ya nchi yetu. Kwa hiyo ndio mshindi akapatikana na hii logo yetu ndio itakuwa ya mashindano. Asanteni sana na karibuni sana.
Hongera sana. Tumezindua tayari. Kwamba mimi nimefurahi kimefanyika kitu kimoja kwamba nembo hii imebeba vitu vikubwa vitatu katika nchi yetu katika mashindano haya. Ya kwanza imebeba dhana yetu ya utalii. Kivutio chetu kikubwa ambacho ndio alama ya Tanzania kimataifa ni mlima Kilimanjaro. Lakini pili, imebeba dhana ya uhifadhi. Hii ni ya utalii, lakini nyingine ya uhifadhi. Tumeambiwa ile jino la tembo au pembe ya tembo ambayo ndovu wengine wanaita, ambao ni wanyama wetu tunaowahifadhi kwa nguvu zetu zote wasiweze kutoweka duniani. Ili kesho kesho kutwa dunia yote isipokuwa na ndovu hata moja watakuja tu Tanzania. Huyu ni mnyama mwingine ambaye yuko hatarini kutoweka, kifaru, na hii ndio pembe yake. Kwa hiyo huu ni uhifadhi. Tumetoka kwenye utalii, uhifadhi, lakini tatu, yote haya inahusu michezo. Alama ya mpira, lakini kuna rangi pale taifa kidogo, lakini vile vile kwa maelezo ya mtaalamu hapa kuna rangi ya CAF, ndio hizo yellow yellow hapo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni nembo nzuri na nawapongeza TFF kwa kuendesha mchakato mzuri na mkatafuta nembo nzuri ambayo itatupeleka mashindano yote ya kombe na hata baadaye tutakapokwenda kuiwakilisha nchi kwa mara ya kwanza kwenye kombe la dunia.
Mheshimiwa Waziri, aliponiuliza Aaron kitu kimoja tu.
Ndio.
Hajaelezea hichi ni moja kati ya viwanja vikubwa sana Afrika.
Hapa chini.
Ni uwanja wetu wa taifa.
Lakini itakuwa sehemu ya nembo.
Hapana, sio sehemu ya nembo.
Ni kwa ajili ya picha tu.
Ya, ndio maana tumehusisha.
Mkurugenzi unamuonea.